Haya haya, walosema aolewi akaolewa.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa, mambo ni baba. Mwendo wa kunini twiko.
Na baada ya ndoa kuna maswala fulani yakatokea, ardhi na mbingu zikatikisika baada ya talaka kutolewa.
Ndiyo, na tunajua kabisa Mwenyezi Mungu hapendi. Ni vile tu.
Hapendi hivyo vitu, havipendi kabisa hivyo vitu. Kwa nini wewe unaoa kwa furaha alafu uje kumwacha kwa masikitiko tele? Why?
Kwa nini?
Tuambie. Bwana, karibu sana. Hii hapa ni Gossip Table, inaitwa Double 13.
It's a girl Sammy baby.
Bwana, nyuma ya kamera yuko Mawalo Vision mwenyewe pale, tunatisha, tunaonekana vizuri kabisa.
Leo amepiga pensi, nikasema ha, huyu Mawalo anamgua pia.
Tumeshine. Tumeshine sana.
Leo Mawalo kapiga pensi. Yaani wale ambao walikuwa wanamlingia leo, watatoa namba.
Ndo time hii ya kutoa namba sasa. Kama watu wanapendeza kwa staili hiyo hapo na tarehe ngumu. Bwana, karibu sana na hope so tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa mwanafamilia kabisa wa 69Mediatz. Bwana, hii hapa ni Gossip Table na baada ambayo tuko nayo ni kipi hasa?
Meza ya wambea. Meza ya wambea wawili.
Bana.
Ru, are you ready?
Are you ready? Kuna yule mzee mmoja yule ambaye siku hizi hivi karibuni alikuwa anatangaza kwenye michuano hii ya nini? FIFA Club World Cup. Kwanza wewe ni PSG au Chelsea?
Yes. Mimi? Kikweli mimi ni Chelsea.
Basi ndio maana umekuja na furaha. Mimi nilikuwa nashabikia PSG.
Mimi Chelsea.
Nimekuja hapa na majonzi ndugu yangu ya. Sasa yule mzee anasemaga are you ready? Afu akamwambia let's get ready to rumble. Sasa yule mzee yule ndo kama hii nimeichukua na hiyo kauli ya are you ready?
Yo. Namleta shemeji yenu muone.
Ba ba bam.
Mwamba huyu hapa.
Pam pam pam.
Mwamba huyu hapa.
Tikiting.
Bwana, jambo la tukalisha hapa ombea wawili kama milioni 2 kuhusiana na ndugu yetu Haji Yes.
Manara. Haji Manara.
Na mtalaka wake bibie Rushaynah.
Shaina. Unajua hamna kitu kizuri kama mwanaume ex wako, yani mtu ambaye mshaachana, and then anarudi, kama kuna baadhi ya vitu hivi unakuwa na vimisimisi kwake, alafu unakuwa na uhakika wa kuvipata, wewe raha sana.
Kweli.
Sikwambie mtu.
Lakini mimi nasemaga hivi, katika kuachana muangalie aina ya kuachana. Unajua kuna zile aina zingine za kuachana kurudiana, aibu mtaona nyie. Sio sisi tunaokaa nje. Nasema ila nilimsema hivi. Kile ulichokisema bado kinaenda kutenda kazi yake, na lazima tu ukitumie kile ambacho ulikisema kwamba ni kibaya.
Kwamba nini? Kwamba alisema
Eti yule naye anakomwe, ile komwe utalibusu tu.
utalikumbuka hilo.
Eti yule naye bichwa.
Yaani hilo utalikumbuka na bichwa. Zile chatting zile ambazo Rushaynah alikuwa anamuongelea jamaa.
Domo lile.
Sababu zile chatting walikuwa wanamuongelea mume wa Hamisa.
Yeah.
Lakini huku na huku akaongelea na ex wake ambaye ni Manara. Akasema domo linanuka tumbaku.
Ngoja nani nikajua utajizuia.
Hiyo sikaandika.
Nikajua utajikaza, namuona Mawala anacheka kule. Nikajua utajikaza.
Yule alisema domo la mzee linanuka tumbaku.
Kwani yenyewe domo linasemaje?
Sasa imagine sasa domo ndo lishavuta tumbaku alafu linakuja linataka ligusana na domo lenzia, yani imagine. Kwa sababu ile unajua ukiwa romantic, unaposogea karibu na mpenzi wako ndio sehemu ambayo unabidi utoe maneno dozi.
Yeah.
Sasa imagine ndo
Alafu iwe mtu ambaye unamfeel. Unajua unaweza kuwa romantic lakini sio kwa mtu ambaye unamfeel. Una force tu kuwa romantic.
una force. Sasa imagine ndo mtu yuko hapo kisha kusogelea hapa, kabla hujamkiss kuna maneno utaongea, labda you are my boo. Sasa ile boo inatoka nayo huu, ile ndo balaa. Sasa kama ni tumbaku, sasa unaona mtu
Adabu nipumzishe, umeipigaje? You are my boo.
my boo. Sasa kuna mwanamke naye anafanya kama malingo, yani
Kama sitaki nataka hivi.
kama kumbe yeye akakwepa, afa anachukua fresh air pembeni, afu anarudi naam. Hivyo.
Lakini mimi nataka nijue kitu kimoja. Kwani Manara anahangaika na kitu gani? Ilitokea yeye issue ile mwanamke mke wake ile mwingine Ruby.
Yeah. Na yule alikataa kabisa mambo.
Na sasa hivi tena kwani anahangaika na nini huyu bwana?
Inaonekana kuna muda na wamisi, kwani si kawaida?
Nikiwa tu ni baada ya Zai kuondoka.
Hivyo unamsikia sasa hivi hata Manara kuna mtu yuko naye?
Sijasikia hata zile mbwembwe. Ndio maana sasa hivi kuna mahangaiko mengi.
Ndio maana wanasema bwana hakuna mtu, yaani hakuna kiumbe chenye huruma kama mwanamke.
Yes. Tuna huruma sisi.
Mwanamke ana huruma sana. Kuna muda mwanamke anakuona kabisa hapa sasa wewe you are lost. Yaani wewe umepotea. Kwenye sura ya mafanikio haupo.
Sasa nikuhurumie.
Ngoja nikuhurumie.
Na nyie mmetutazama sasa hivi hapo. Sio kila mwanamke ambaye uko naye kwenye mahusiano kwa sababu anakupenda. Wengine wanawaonea tu huruma. Yaani kwa ni ujinsi tu ulivyokaa. Yaani kwanza tu sura yako inatia huruma. Kwa hiyo anakuonea tu huruma na yeye maskini wa Mungu.
Nimsaidie.
Unajua unapendwa.
Kumbe mtu anakuonea tu huruma.
Kumbe. Naomba sana kwenye mahusiano mtu asikupende kwa kukuonea huruma. Yaani bora mtu akupende ila mtu asikuhurumie kwa sababu siku huruma yake ikiisha na mapenzi yameisha. Ila upendo huwa hauishi.
Yameishia hapo hapo.
Kubali kataa, upendo hauishi. Hata yani hata mwachane kwa chuki vipi. Kama mtu kama ulimpenda kuna kile kitu maana ukuta hujashangaa kama yani hao wanachana vibaya lakini kaka akipata matatizo dada yupo anamsaidia. Kwa sababu gani? Upendo ulijengeka.
Upendo bado upo.
Sasa aje anapendwa kwa
Kama mapenzi angekuwa pesa za Elisa singetoka kwa Manara.
Na Zailisa ndio kweli ile Zailisa sana naombaga 800,000 ile.
Kuna muda natamani kuwa single.
Ila kweli Zailisa sana naombaga 800,000. Sasa nimeombaga Dulla Makabila 800,000. Ila 800,000
Lakini hela pale ipo. Pale si uhakika hela ipo.
hela ipo.
Awe my endorsement. Kwanza kwenye my endorsement yule dada alikuwa anapelekwa na yuko pembeni. Yaani kwamba mimi brand huyu brand.
Yeah.
So mkituweka pamoja ni brand ambazo ziko mbili kwa pamoja, watu wanafanya kazi.
Yes. Yeah.
So yeye akaona kabisa yeye na Zailisa are the brand together.
Ndio. Yes.
Sawa, umeelewa hapo?
Hapo nimekupata vizuri kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi anachokitafuta yeye ni kutafuta mtu mwingine ambaye akiwa naye tena itatengeneza ile brand. Hawezi kuchukua mtu ambaye hana ile
Kwa amehangaika we Ruby ndoano zikagoma. Sasa hivi tena karusha kwa Rushaynah.
ya vitu pale havikukaa sawa, havikukaa sawa, vitu havikukaa sawa. Sema Rushaynah naye.
Kwa hiyo waambia tutegemee kuona penzi likifufuka upya kati ya Rushaynah pamoja na Haji Manara. Mimi natamani hiyo siku ifike, lakini comment ni nyingi.
Lakini tayari kwani Rushaynah mwenyewe kajibu nini baada ya Haji Manara?
Sawa, lakini sasa itakuwa amejibu, lakini je, tunategemea kuona ile penzi limefufuka yani kama limeanza upya. Comment ni nyingi sana.
Kwa sababu Manara jamani kaposti picha yuko na Rushaynah.
Niruhusu nisome.
Alafu kamuuliza ya ndoa, na kuna video zimetrend zimeonekana kipindi kile kwenye ndoa anamkiss na nini anafurahi.
Tena picha yao ya ndoa ile.
Unajua jamaa akiwa na mtu wake hajifichi, hajinyimi, anaonyesha kwamba bwana huyu ni mtu wangu, mke wangu hivyo.
Yes.
Na ana sifa, yani si so sifa zake, ana sifa za kumsifia mkewe popote anapokaa. Yani mke wangu 1 2 3 mke wangu, yani iko vizuri kusifia wake zake.
Ajambo.
Kwani Rushaynah yeye kajibu nini baada ya kupostiwa na Manara na kuulizwa Ru, are you ready?
Allow me to enjoy myself. Sasa bwana, mara baada ya bwana Haji Manara kusema hivyo, Ru, are you ready?
Yep.
Kwani Ru akasemaje? Akasema wewe tu na roho yako sweetheart.
Yani
Alafu wewe tu na roho yako sweetheart.
wewe tu na roho yako sweetheart.
Sweetheart. Alafu kubwa zaidi, hii comment ya Ru imekuwa pinned. Yaani pin imepiniwa.
Kaipin pale juu. Okay, sawa. Yani Manara baada ya kuona hiyo comment akasema okay, ngoja ni pin. Yani kila anayekuja aione. Si ndo maana yake?
Lakini bwana, mambo yakawa ni mengi, comment ni nyingi. Juma Lokole yeye akasemaje? Hebu naombeni njia, kikao kinaenda kuanza.
Haya, kikao kinakwenda kuanza.
Kuanza. Mai Martha wa Jesse naye hakuwa mbali kwenye hili, akasema asante.
Hapo.
Comment ni nyingi. Kuna mheshimiwa hapa Hamisi Kigwangalla naye akasema ila Haji, akaweka na ile mikono ya saruti.
Kwamba viongozi tu wenyewe waheshimiwa wamekubali, Haji wewe baba umetushinda, umeshindikana. Watu wana balaa sana jamani.
Kuna hii comment hapa, hapana kwa kweli. Sawa, acha nipite.
Hiyo achana nayo. Awe.
Mimi nataka kesi mimi. Comment ni nyingi sana na wadau nao pia ama mashabiki wakakomenti mengi, wakasema tupo na wewe.
Achana nazo.
Sawa. Huyu naye akasema buibui karudi kwenye wavu wake bwana.
Watu wako naye. Naam.
Mambo yakawa ni mengi kabisa.
Kajirudi kaona mambo yasiwe mengi bwana. Kama kuna uwezekano wa mtu ambaye ananipenda pengine labda kunionea na huruma pia, mapenzi na huruma kwa pamoja, basi ngoja nirudi tu niwe naye.
Ndio.
Yaani niteseke teseke.
Yes.
Rushaynah mtoto wa watu mwenye akicheka kama analia.
Mtoto mzuri kwa mbali kama ushombe shombe fulani hivi.
Mzuri, ana smile, shombe shombe na nini. Mashallah, yuko vizuri.
Amejaliwa.
Kajaliwa na mambo ambayo anapenda Manara basi.
Lakini mimi bado narudi pale pale kuzungumza kitu kimoja. Kwenye mahusiano hasa ama hususan kwa wale watu maarufu, nye celebrities wa Bongo.
Yeah.
Kwenye kuachana kwenu jamani, wewe mnaachana kwa uzuri.
Watu wasiachane kwa vita eh?
Kwa vita, sio nilo vizuri, kwa sababu mwisho wa siku nyie bado mnakuta kuna ule upendo, lazima mtarudi tena, tayari imeshachafuana mitandaoni.
Yeah.
Unajua mitandao, unajua stories za mitandaoni zinaishi eh?
Sana, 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 miaka na miaka.
Haziondoki, zinaishi. Kwa hiyo tunazikuta huko hata sasa hivi, yani kuna wakati hai make sense.
Unakaa unakuta video fulani ulimwongelea mtu vibaya, unafikiri unajisikiaje?
Kama mmeona kwamba kama sasa mmeona kwamba penzi limefikia mwisho, kwamba tupendani tena, baba, ishi maisha yako, niishi maisha yangu, tumemaliza. Sio lazima fujo, vurugu, tafrani.
Sawa sawa.
Unajua kuna watu wengine maarufu hata watu wajua penzi wao. Hata max zao watu wajui. Kwa sababu gani?
Kabisa.
Kuna maisha mtu anataka anayaishi maisha kwamba nayaishi mimi. Mimi mtu kunijua atajua kazi zangu tu, sio maisha yangu binafsi. Yaani kuna watu hatujui ex wake ni nani na mtu wake mpya ni nani. Yaani huelewi.
Sawa sawa. Sema Sami ile mbea. Yaani Sami kitu ambacho leo umenishangaza.
Nimefanyaje?
Jinsi gani ulivyokuwa unaombea wa moto Haji Manara mpaka kula yako umesha kuiweka sawa sawa. Yaani mimi nimekuona muda mrefu sana.
Kumbe shida ilikuwa limenikaa hapa.
Nakuona Manara, Manara. Wewe ndugu yangu
Mimi bado nashangaa. Yaani kwa sawa penzi linafufuka, lakini mliachanaje?
sitaongea na Gossip Table. Nakwambia Manara. Ndugu yangu.
Umenivuruga mpaka kwa sababu ndio maana mtu unaniangalia vipi?
Nakuona ndugu yangu vipi? Mbona kama ndo ugombea umekuzidia sana, yani ndo uko kichwani, yani hatari.
Ombea ulikuwa hapa. Kwanza nilipofika tu kaniambia hivi, umeona ile issue, akasema adabu twende hewani haraka sana. Hii kitu isipoe, tuwapelekee wadau.
Tuwapelekee kwanza. Issue ndo iko hivyo. Lakini sasa, lakini yanayosemekana huko kwenye mitandao ya kijamii, yanayosemekana wanayosema huko. So mimi wanayosema Manara na Rushaynah ni watu ambao wana mawasiliano kwa muda mrefu. Yaani ukiachana na hizi ambazo tunaziona leo, ni watu ambao wana mawasiliano kwa muda mrefu. Yaani mawasiliano fulani, mambo, salamu alaykum, wa alaykum salam, uko wapi? Nani na shida kidogo ya 200,000, 300,000, na mzee hana shida kwa anamtumiaga. Kwa hiyo pengine kama mzee huwa anamsaidia mke wake wa zamani kwenye fedha na kwenye uhitaji, watu wanasema mzee sasa hivi anahitaji ile pepeche pepeche watu wa mzungumzie sasa. Bwana kaonekana sasa naye kwamba bwana sikiliza, mimi huku niko cha kufanya sasa, kwa sababu mimi tayari nishatengeneza njia hata kuchukua fomu. Unaelewa? Kwa hiyo cha kufanya, mtu tengeneze, mimi nisaidie kwenye hili, mimi nimekusaidia kwenye sehemu fulani, mimi nisaidie hapa sasa. Tufanye hivi. Kwa kuna mtu kaokota pale.
We.
Kaokota. Kama uniamini hichi hapa mimi nakwambia.
Usiniambie.
Si mwana amesuka wiki tu hapa hamna kitu.
Hamna kitu. Wewe una mazito.
Atafunguka tu mwenyewe huyo. Achana mwanaume, mwanamke atafunguka. Kwa sababu watu sasa wanaachana mwanaume, wataanza kumfuata huyo mwanamke.
Mwanamke.
Utuambie kinaga ubaga, ufunguke kabisa.
Kuna nini?
Yaani ufunguke vizuri kabisa utuambie, 1 2 3, nimerudi kwa hili na hili na hili. Kwa nini niliondoka? Sababu ni hii hii na hii. Kwa sababu kilichomshinda twiga kiliweza kumshinda pia zebra. Vyote vinawezekana.
Kwa hiyo Rushaynah zebra.
Vyote vinawezekana bana.
Kwa hiyo ni pundamilia.
Ila sema, pundamilia pia sote. Vyote vinaweza kumshinda basi, shanga huko.
Au digidigi.
Kimekaa kidigidigi kile. Hivi ukiamua kuchukua wanyama ufanisha Rushaynah, Rushaynah ni mnyama gani? Sababu Zailisa ni twiga ambaye ndio ex wa Manara. Rushaynah anaweza kuwa nini?
Rushaynah unajua naye sauce. Ni naye ni naye ni mrefu unajua naye.
Ah, kale kadigidigi Kadigidigi kajanja kajanja.
Kwa hiyo unajua Rushaynah pia alihusishwa na nani? Vunja Vunja.
Vunja Vunja ilihusishwa hapo.
Sasa Vunja Vunja naye.
Sio Rushaynah tu. Unajua kuingia ile ilikuwa ni vita ile. Rushaynah alikuwa upande mmoja na Karen Simba, ambaye Karen wanasema naye pia ni mtoto wa nani? Wa Vunja Vunja.
Sasa Rushaynah nasikia alikuwa kwenye nini na huyu huyu alomzimia mic mwenzie.
Tena? Ndio.
Kuna kipindi mambo hayakuwa sawa.
Tena.
Kwa sababu Vunja Vunja. Yaani Rushaynah na huyu alomzimia mwenzie mic, mtangazaji wa vipindi vya usiku.
Sasa kwa kweli
Kuna muda waka mambo hayaendi sawa kwa sababu Vunja Vunja tajiri.
Snoop walikuwa wanarushiana. Sasa huyu mtangazaji akawa anawashambulia Rushaynah pamoja na yule ndugu yetu yule umbo kubwa yule Simba yule.
Yule umbo kubwa, yule Simba. Sasa mambo ndio yamekuwa tight kwa style hiyo hapo. Ndugu yangu. Mambo ni mengi sana mimi nakwambia hapo.
Nasema naye Mshusha Feda na yeye naye ana majambo.
Mtangazaji wa vipindi vya usiku ana mambo mengi.
Mshusha Feda ana majambo.
Swi.
Nshwi, nshwa.
Shusha. Haya jamani, una nafasi ya kuandika maoni yako juu ya issue ya Manara na Rushaynah. Wamekinukisha town jamani. Town kime happen. Bwana harusi ambaye alimuoa Zailisa, kamuoa Rushaynah, kamuoa sijui nani huko, karudisha majeshi kwa mke wake wa zamani. Sasa tuambie, kati ya mamba na kiboko nani kiboko? Ndio hapo tutajua kiboko ni nani.
Hala.
Hala. Maana mambo yashakuwa magumu sasa, kesi ishakuwa ngumu. Anaitwa Suluhisho naye kaolewa. Kesi ishakuwa ngumu.
Kesi ishakuwa ngumu.
Bwana, nafasi ya kuandika maoni yako hapo kwenye channel yetu ya YouTube. Hii hapa ni 69Mediatz, The Gossip Table, ndio kipindi ambacho kilikuwa mezani. Sami Baby pamoja na Dao 13.
Liache we, liache we. Shamba limesha kushinda, watalilima wengine. Hala.